Aya, aya.
Tuinue mikono yetu mbele za Bwana.
Aya.
The King of Glory is here. Aya, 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 He is here.
Utamwambia nini ukimwona?
Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunaisujudu, Mungu ni mmoja tu. Aya, aya, the King of Glory is here. Aya, aya, Father, we give you praise this morning. We exalt who you are in this house. Father, we bless you for your goodness and mercies upon our lives. Father, we honor you. Thank you for honoring us with your presence and with your goodness. We surrender to you in Jesus' name. Inua tu mikono yako. Just give God a worship. Patia Bwana utukufu wote. Patia Bwana sifa. Patia Bwana heshima zake. Yeye ni Mungu, yeye ni mwaminifu. Father, we honor you. Wacha nikuambie kanisa, in the morning it is time to worship God. Inua mikono, worship the Lord with the words of your mouth in the name of Jesus. Father, we worship you. We honor you. We give you praise. We honor you in this house. We exalt you, King of Kings and Lord of Lords. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako, tunasema ni asante kwa wema wako, kwa uaminifu wako, kwa utukufu wako. Rekaboshita la baganda, kerabaganda, rabasekere baganda. We worship you this morning. We exalt your name, Jesus, the great I am, the Lion of the tribe of Judah. Highly magnified is your name. Tunakupa utukufu wote, tunakupa sifa zote, tunakuinulia mioyo yetu tukisema unastahili, wastahili, wastahili, wastahili. Rekarababoyanda, rekaboshita labaganda, kerabaganda rababozaya. Father, we honor you. We thank you. We honor you. We honor you. Shakarabaganda rababo, rekaboshita labaganda. We glorify your holy name. Rekarababoyanda. Thank you, Jehovah Redeemer. Thank you, Mighty One of Israel. Thank you, the great I am, Lion of the tribe of Judah. We surrender to you, King of Kings. We surrender to you, Lord of Lords. We surrender to you, Jesus. Rekaboshita labaganda, kerabaganda, rabashanda rabaganda. We worship you. We worship you. We honor you. Oh, Sharabahanda, kerabaganda rababozaya. Thank you, Jehovah God. We honor you. We adore you, Jesus. Rekarababozeke rebaganda rababozaya. Thank you, Jesus. Natamani nikuone one uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu.
Nikuabudu.
Father, in the name of Jesus, we surrender to you this morning. We surrender to your will, to your purpose, and to your calling. May you have your way in this house. May you take over the services today. Father, may you remember your people. May you meet them at the point of their needs. Aliyeingia akiwa chini, akatoke akiwa ameweza. Aliyeingia akiwa mgonjwa, akatoke na uponyaji. Aliyeingia na maswali, Baba ukampe majibu. Naombea watu wako siku ya leo ya kwamba Bwana utakutana na maisha yao katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Pigia Bwana makofi. Give the Lord a good hand clap in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nisaidie sasa kukaribisha majirani wawili watatu. Wawili watatu tu. Wasalimie, waambie welcome to the service. Yeah, mwambie karibu katika ibada. Alafu mwambie God seekers are God catchers. Yeah, testify to them. Waambie God seekers are God catchers. Yes. God seekers are God catchers. Hallelujah. I want us to read the word, the book of Genesis chapter 38 from verse 27. Tusimame tu tusome neno. Let's be upstanding as we read the word. Hallelujah. Father, we thank you for the peace in our country. We thank you for the peace in our nation. Sometimes you take things for granted, but I want you to thank God for the peace in our nation. Father, we honor you.
Amen.
Rekaboshita labaganda. Kerabaganda rababozaya. Rekaboshita labaganda. Tusome.
Ikawa wakati wake wa kuzaa walikuwapo mapacha tumboni mwake.
Ehe.
Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono.
Ehe.
Mzalisha akautwaa uzi mwekundu akaufunga mkono wake, huku akisema, huyu ametoka kwanza.
Yes. Ehe. Aha.
Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka, akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe?
Ehe. Ehe. Akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe?
Mambo ya nguvu ya kuandame.
Mambo ya nguvu ya kuandame.
Kwa hivyo jina lake likaitwa Peresi.
Jina lake likaitwa Perezi.
Amen.
Baba, ukalibariki neno lako asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Uliza jirani, unaandamwa na nini?
Adamu na nini?
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaandamwa na nini? Sikia. Ikawa aliporudisha mkono wake, ndugu yake akatoka, akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame. Naomba tuketi. Praise be to God. Asubuhi ya leo nataka kuleta neno la Bwana ambalo Bwana ameweka kwa kinywa changu. Naomba tuwapigie makofi our online family and our Give Hope TV family. Wapigie makofi mazuri. Welcome to our service in the name of Jesus. Hapa ni Synagogue of Hope Church, Synagogue of Hope Church, Kasarani, near the DO's office. This is our first service. You are most welcome. Bwana asifiwe. Hapa kulikuwa na mama na alikuwa tayari kujifungua. She was ready to give birth. She was travailing in pain of giving birth. Bwana asifiwe. A woman who was ready to give birth. Na alipokuwa anataka kuzaa, kulikuwa na wale wazalisha. The midwives were there with her. The midwives were there. And as she was about to give birth, Biblia inasema alikuwa na watoto mapacha kwenye tumbo lake. Alikuwa amebeba watoto wawili, walikuwa mapacha. Na hawa watoto wawili alipokuwa tayari kuzaa, mmoja akatoa mkono. Alipotoa mkono, Yule mzalisha, Biblia inasema akafunga ule mkono na kamba nyekundu, akafunga mkono na kamba nyekundu. Alafu mtoto aliporudisha mkono ndani, mtoto mwingine akatoka. Praise be to God.
Amen.
Na yule mwenye alitoka sio yule alikuwa amewekwa kamba kwa mkono. Kwa hivyo mzalisha alipomuona akatoa yale maneno, akamwambia, mbona umetoka haraka hivyo na mambo ya nguvu ya kuandame? Praise be to God.
Amen.
Ni leo nataka kuongea kuhusu maneno ambayo yamekuandama. Praise be to God.
Amen.
Spoken words that are following your life. Kuna pattern unaziangalia, unaona it is as a result of a spoken word. Huyu mtoto alinenewa na mtu mwenye nguvu, mkunga, akamwambia, mbona umetoka haraka hivyo? Mambo ya nguvu na ya kuandame. Praise be to God.
Amen.
Na kutoka hapo huyo mtoto mambo ya nguvu yakaanza kumwandama, mambo magumu yakaanza kumwandama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo nataka tuangalie mikono na maneno. Kuna watu wanatembea, lakini mkono ambao uko juu yako ni mkono wa kugandamiza, ni mkono wa Farao, ni mkono wa Misri. Praise be to God.
Amen.
When you encounter a Pharaoh, you encounter oppression. When you encounter Pharaoh, you encounter oppression. When you encounter Egypt, you also encounter slavery. Ukikutana na Misri, unaingia kuwa mtumwa. Ukikutana na Farao, anakufanya wewe uwe mtumwa. Praise be to God.
Amen.
Mkono wa Farao uliposimama juu ya wana wa Israeli, walikuwa watumwa. They became slaves. They did not have their own will. Walitawaliwa for over 400 years. They became slaves in Egypt. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ni vizuri kujiuliza, ulipozaliwa ni mkono gani ulikuja juu yako? Ni maneno gani yalitamkwa juu yako? Ulipokuwa unakuwa, ni nani aliongea juu yako? Ni nani alitawala maisha yako wakati ulikuwa mdogo? Unajua kuna watu, as a young person you listened to people. Ulisikiliza watu sana, ukasikiliza maneno sana, na sasa haya maneno yamekuwa ndiyo chanzo cha matatizo yako. Vita vyako viko katikati ya yale maneno ambayo umekuwa ukisikiliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mtoto akatamkiwa wakati alikuwa anazaliwa mambo ya nguvu ya kuandame, kumaanisha hakuna kitu kizuri kitakuja kwake kwa urahisi. Lazima kuwe na kung'ang'ana, lazima kuwe na kupambana, lazima kuwe na kupigana. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati tumeokoka, neema ya Bwana ndio inafaa itufanyie kazi. Grace worketh for the people. Lakini kuna watu wanafaa neema iwafanyie kazi, lakini neema haifanyi kazi. Ugumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima jasho itoke, lazima upambane, lazima upige magoti, lazima ukimbizane na watu. Praise be to God.
Amen.
Mambo ya nguvu yanakuandama. Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo ya nguvu yanakuandama. Na leo asubuhi I want us to destroy every word that has been spoken against you in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Wengine umeenda kwa ofisi kazi, umekutana na mtu akiwa mtu mzima. Badala ya huyu mtu kujua wewe ni mtu mzima, na yeye anaongeza mambo juu ya kichwa chako. You are useless. You will amount to nothing. If you are not for me, haungekuwa. Kuna watu wanasikiliza maneno kama hiyo, isingekuwa ni mimi, haungeishi. Ni mimi nakusaidia. You are useless. You are nothing. You are nobody without me. Watu wengi siku nyingi, and when your subconscious mind continually receives such negativity, itaanza kuonekana, it will start to manifest in your life. Bwana asifiwe. It will start to manifest. You have been called useless. Sasa ni mwaka wa 5, the same office. Lazima hizo vitu zianze kumanifest. You start making stupid mistakes. Unafanya tu mistakes za kijinga.
Hata we ukiangalia unaona no, yenyewe I was not supposed to do such a mistake. Lakini hii inazaliwa na yale maneno unasikiliza every day, every day. Yale maneno yanakuja kwako, inaanza kuumba kitu ndani mwako, na hiyo kitu inakuwa ndio kitu kitaharibu maisha yako. They called you useless. Unajipata wewe uko useless. Ni maneno ambayo yanasemwa kinyume na maisha yako. There are women who are married. Your husband ndio anatumika kukutengeneza asubuhi na mchana na jioni. Mzee ndio anakuambia ona, hana akili. Unakuta umesikiliza mpaka kuna miaka inafika, unajiangalia kabisa, unakuta akili hakuna, ni kama ziliisha. Bwana asifiwe. Na si kuisha ziliisha. That spirit, that power that is in that word imekuja ikakufunika na ikaanza kumanifest. That negativity ikaanza kuzalika ndani mwako. And that's why you are supposed to be careful even with your children. The words you speak to your children. Kuita watoto useless ni vibaya. Kuambia watoto hawana akili ni vibaya. Bwana asifiwe. Kuna maneno watoto wanaambiwa, yale maneno yanakuja kushape their destinies. Yale maneno yana shape who they become in future. It is good hata kama mtoto wako ni mjinga kwa shule. Unajua hauwezi ukapima mtu ujinga wake because of one thing. Yaani shule tu ameshindwa, sasa umeanza kumuita mjinga. Bwana asifiwe. Anaweza kuwa hajui shule, lakini ulimwengu wa biashara anajua. Anaweza kuwa hajui shule, lakini ni mtu kwa dunia, werevu wa dunia ako nayo, anajua. Wewe hujaona watu werevu kwa shule, lakini kwa dunia ni zero. Kuishi na watu ni zero. Kuongea na watu ni zero. Unakuta mtu ni mwerevu, ni A student, lakini maisha, real life ni zero. Mwingine unakuta kusoma ni zero, yeye hashikanishi, lakini kwa biashara yeye ni namba moja, yeye anafaulu. Akishika kitu hivi lazima ifaulu. Bwana asifiwe. Sasa huyo ukimuita stupid because alishindwa na 1 plus 1, eh? Si utakuwa umekosea? Utakuwa umekosea, utakuwa umeharibu. Bwana asifiwe. Because Mungu ametugawia kila mtu baraka zake. Kuna mtu baraka yake ni asome apate PhD and that will give him their lives. Destiny yao iko shaped that way. Kuna mwingine Mungu amempatia soko. Au unasema watu wa soko hawana akili. Mwingine Mungu amempea soko Githurai. Ameingia hapo anauza mandizi. The next thing unasikia anauzanga mandizi na malori. Lakini wewe ulikuwa huyu ni mtu wa mandizi. Excuse me. Hebu muulize anauzanga mandizi ngapi? Si kuna watu wanaletanga na malori na saa 3 wamemaliza. Eh? Huyo amepewa hiyo. Mungu amepea akili za ujasiriamali. Hizo ndizo anatumia na ndizo Mungu amempatia zikatengeneze platform za ile kitu Mungu anataka kuzalisha ndani mwake. That is their platform. Kama kuna kitu tumekosea ni kukosa kujua zile vitu Mungu anatumia kwa sababu ya maisha yetu. Na kama kuna maombi leo asubuhi nataka uombe, mwambie Mungu, ninaomba asubuhi ya leo unipatie akili za kujua mapenzi yako juu ya maisha yangu. Because mwingine ameitwa kwa biashara lakini ameng'ang'ana na ofisi. Bwana asifiwe. Usikubali matamshi yale yametamkwa juu ya maisha yako yatawale maisha yako. Asubuhi ya leo tutavunja matamshi yote yametamkwa kinyume na maisha yetu Katika jina la Yesu. We are rising above every word that was spoken against our life. Yeah, we are rising above. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mika 5 mstari wa 12, usikubali maneno yaliyotamkwa ya shape your destiny. If they said you are useless, prove them wrong. If they said you cannot, prove them wrong. Kama walisema hautaweza, prove them wrong. Bwana asifiwe. Mwambie Bwana, I will prove them wrong. Soma.
Nami nitaikatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako,
Nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako.
wala hutakuwa tena na watu wenye kutabana.
Wa matambiko.
Yes. Nami nitaikatilia mbali sanamu zako na nguzo zako zitoke kati yako, wala hutaiabudu tena kazi ya mikono yako.
Hautaiabudu tena kazi ya mikono yako. Bwana asifiwe.
Amen.
And I will destroy your idols and your sacred stones from among you. Hebu tusome Kiingereza from 12.
I will cut off sorcerers from your hand, and you shall have no soothsayers.
No, I want to read 12.
12.
Yes.
Nasema, I will destroy your witchcraft,
I will destroy your witchcraft
and you will no longer cast spells.
and you will no longer cast spells. Bwana asifiwe.
Amen.
Words carry spells.
Yes.
Maneno, that's why inaambiwa casting of spells. Inatumia maneno. Maneno yanarushwa na yanabeba roho. Maneno yamebeba roho, na hiyo roho inakuwa ndio chanzo cha kuzuia maisha ya watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Leo nimesema tunaharibu maneno ya uchawi kinyume na maisha yako na mikono ya uchawi. Bwana asifiwe. Dalili ya kwanza ya kuonyeshana unatawaliwa na kitu inaitwa maneno kinyume na maisha yako. Words spoken against your life and words spoken against your hands. Mikono yako inabebeshwa vitu zenye ni laana. Dalili ya kwanza ni unakuwa akili. You keep forgetting things. Si kuna watu wanasahau sahau. Imagine somebody alikuwa ameitwa embassy ya America, amepewa siku ya kuenda, alafu that day, the day ako supposed kuenda, anaamuka amechelewa, ati alisahau. Hiyo ni kawaida? Sio ni pepo? How do you forget the day you have been waiting for, the day that is so important in shaping your destiny? Then somebody wakes up and says, "I forgot." Ati unaamuka unasema nilisahau. Ha, ambia shetani ashindwe. Hautasahau katika jina la Yesu. Namba 2 ni kupoteza vitu. Kitaka kujua hii roho inakutawala, maneno mabaya juu ya kichwa chako na juu ya mikono yako ni kupoteza vitu. Napata vitu zinapotea ovyo ovyo. You are losing things. Hauelewi hata vile zinapotea, lakini zinapotea. Number 3 ni spirit of stagnation, kukwama. Unakuta hauendelei, yani hakuna a new idea. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wamegandamizwa, you have no new idea. Mungu amekufungulia njia na hiyo njia inafaa izae njia zingine nyingi kubwa, but unakuta you are stagnated, you have no new idea. Hauna idea ingine, hauna maono mengine. Bwana asifiwe. Yeah. Na number 4, cannot hold anything for long. Kuna watu kitu haikai kwa mikono kwa muda. Pesa ikiingia lazima itoke haraka. Pesa ikiingia lazima itoke haraka. Yaani mpaka anaangalia anaona kama ameibiwa, lakini akifanya mahesabu hajaibiwa na mtu, vitu tu inapotea. Bwana asifiwe. Na kuna watu it's demonic. Kuna watu unasikianga moto hivi kwa mikono. Kuna watu wanasikianga sensations za moto kwa mikono. Zingine zinakuwa demonic, zinakuja kuharibu mikono na zinakuja zinaleta mikono yako ikiguza kitu lazima kiharibike. Another one ni fruitless labor. Unafanya kazi bila faida. It is 10 years since you started that work. Hakuna kitu umefanya, hakuna faida.
Pesa zinaingia na zinatoka, lakini ukiangalia kama maisha yako imesonga, haijasonga hata kitu. It is as good as like ni kama haujakuwa ukifanya kazi, you are just surviving, just surviving. You know you are having fruitless labor. Hakuna faida, nothing to show for what you are doing. Bwana asifiwe. Alafu kuna mikono ingine inaitwa destructive hands. Mikono yako ikiguza kitu lazima iharibu. I don't know ni wamama wangapi umewahi kuwa na mtu, umeleta mtu kwa nyumba, mfanyakazi, unasikia kila ukikaa unasikia kwa vitu zinavunjika. Anakuja anakuambia, "Pole mama, nilikuwa naosha kikombe ikavunjika." Na wewe unafikiria tu ni hivyo, unamwambia, "Okay, sawa, enda." The next day unasikia sahani, na hawavujangi zile si mzuri, wanavujanga zile za kabati. Odhani si ndilo zile mzuri. Kwanza zile, unajua wamama tuko na zile ziko na set, unakuta ndio anavunja. Unapata huyo mtu wakati amekuja, kila siku kuna kitu inavunjika. Nilipata mwingine kwa nyumba, kila wakati unasikia kitu inavunjika, unasikia kitu imeharibika, unasikia gasi leo haifanyi kazi, kesho unasikia ni sahani, kesho kutwa sufuria sijui gani imetoka handle. Mpaka nikamwambia, wewe lete mikono hii nikuombee. Shida ni mikono, uko na kitu imebeba kwa mikono, kwa sababu mtu kama huyo akienda, kuna watu hawataelewa. It is a spiritual attack, ni roho inataka afukuzwe. Sasa ni kumuita na kumwombea, unamwombea mikono yake iwe mikono ya faida na mikono ya baraka, sio mikono ya kuharibu vitu. Kuna watu hata wakiingia kwa marriage, lazima hiyo marriage iharibike. Unaingia kwa sababu mikono yako ni ya kuharibu. A good relationship unapata wewe ndio umeharibu. Hata ukitoka hivi ukitembea unaambia watu, "I know I was the cause of that marriage failure. Ni mimi niliharibu na niliharibu na ujinga wangu." And some have destroyed to the extent that there is no going back. Unajua kuna mahali watu wanafika hakuna kurudi nyuma. There is no going back. Unapata mahali mumefika hakuna kurudi nyuma. Praise be to God. Ni destructive hands even in relationship. Unaona msichana ni mzuri, ana tabia nzuri, ana mwelekeo mzuri, she's a wife material, lakini ameandamwa na roho ya kuharibu. Destructive hands. Akienda mahali lazima aharibu. Akienda mahali lazima aharibu. It is my prayer today that kama kuna roho kama hiyo imekuandama, lazima ikuachilie katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya! Lazima zikuachilie, lazima uelewe maisha ya Mkristo ni kuelewa maisha yako. Unaelewa graph ya maisha yako vile inaenda, unaangalia kutoka niingie kwa hii ofisi sasa ni miaka 10. What have I achieved? What do I see? Do I see a future or is it destruction? Ama kutoka niingie ndio mambo yangu yaliharibika. Kuna watu, the moment you met some people, maisha yako ilianza gia ya reverse. Ulikuwa umeenda vizuri, sasa umeanza gia ya nini? Ya reverse. Life is very spiritual. Kuna watu hata ulinunua shamba na ukajenga nyumba, na tangu umeingia kwa hiyo nyumba, you have realized life is very spiritual. Umekuwa ukirudi nyuma. Kuna watu wamenikujia kwa ofisi wameniambia, "Apostle, hata afadhali wakati tulikuwa tunakomboa nyumba, afadhali wakati tulikuwa tuna rent, because we were able to survive. Kutoka tuingie kwa hii nyumba hatu survive, maisha yetu imerudi nyuma." But you know the first question I ask a person, you have owned the title deed of that piece of land, but have you owned the atmosphere? Bwana asifiwe. Serikali ya Kenya ilikupea title deed, lakini katika ulimwengu wa roho, did you take over the atmosphere? Is the atmosphere working for you? Bwana asifiwe. Na nimecontinue kuwaambia watu ni watu wa kiroho. People are spiritual beings starting from our forefathers. Kama kuna kitu ya muhimu ni shamba.
Teri, kitaka kujua mtu ni Mkikuyu, jaribu kucheza na kashamba yake, hata kama ni ka 40 by 80 na ako na eka 3,000, ucheze na ka 40 by 80, eh? Bwana asifiwe. Niliangalia baba yangu akileteana shida na brother yake, na wanaleteana shida kwa sababu ya, unaona ile mpaka kuruga mwaka. For me it was not a big deal. Nilikuwa naambia baba yangu, we wacha, si huyu ni ndugu yako, hata unaweza mpea. Namwambia hivyo, lakini na yeye anasema hapana, ipimwe, ipimwe. Ilipopimwa ikatoka eti ni ka size ya 40 by 80, yaani mpaka vile ilikuwa itengenezwe, akasema ipimwe size. Ilipopimwa ikasemekana ikiwekwa pamoja it's like a 40 by 80. Sasa hapo ndio kuliharibika, because sasa ana demand, "I want my piece of land." Ukitaka kujua mtu ni Mkikuyu, cheza na kateri. Sasa that is how serious it is. Wakati unamiliki ardhi, umenunua, lazima ujue kuna ile roho inatawala kwa ile mchanga, kuna ile roho inatawala. If you don't take over that land, hiyo land, madhabahu ile imewekwa hapo ndio itaendelea, na kama ilikuwa madhabahu mbaya itaanza kukupiga tangu ingie, itaanza kukupiga na itakupiga. So ukipata title lazima ujiulize, in the spiritual realm, do I own this atmosphere? Hapo ndio tunaendanga kuombea mchanga. Hiyo kuoera tĩri sio zinaitangwa nini? Watu wanafikiri ni shenanigans ama ni michezo tunafanya. Sio michezo. When we are praying for the land, we are receiving ownership. Tunachukua ushukani, tunachukua ile ardhi, tunaitangazia we are the new owners. We have our God. Unakuja na Mungu wako kwa hiyo ardhi, unamuinulia madhabahu pale. Sasa kuna miungu ilikuwa imeinuliwa madhabahu pale. Mwingine ni guka, alileta mganga. Nilifanya deliverance hapa, msichana akamanifest. Alipo manifest, ile sauti ilitoka, akaniambia mimi ni mzee, ni guka babu yake, na nilikufa 40 years ago na nimerudi kuhunt hii familia yote, lazima niimalize. Nikamuuliza kwa nini? Shamba yetu nilitengeneza, lakini hawa wakauza. It was hunting. Ile roho ilikuwa inasema natafuta hawa watu kwa sababu walileta watu wengine hawajui miungu yetu kwa hiyo shamba. Miungu yao walikuwa wameinuliwa. Sasa wewe unaingia kwa shamba ya watu, haujui walikuwa wanaabudu miungu gani, na wewe shamba yako hata hauiombei. Unajua kwa nini tunaombea mashamba? Tunavaa nguo za ukuhani, tunazunguka shamba, tunaenda kuombea shamba na nguo za ukuhani, kwa sababu hiyo ni ibada. Tunabadilisha utawala. Bwana asifiwe. I went to America and I was preaching in a church. Na ile church nilikuwa nahubiri, nikakutana na chairman wa hiyo church. Akaniambia ako na shida ya miguu, na ilianza siku ile alibomoa madhabahu yao ya kanisa, akajenga madhabahu ingine, miguu yake ilifura. Sasa wewe kusikia mtu anafanya kazi ya Mungu anafura miguu, hiyo ni kawaida? Nikamwambia it is not kawaida. Can you tell me more about this church? Now the reverend akakuja wa kanisa, akaniambia hii kanisa walinunua wakati wa COVID. Nikamuuliza nani aliiombea? Akaniambia sisi tuliiombea na wazee wa kanisa. Nikamwambia najua dini ya Kianglikana vile wanamiliki shamba. I know. Wanakuja mpaka na bishop mkubwa, wanazunguka ile shamba wakiwa wamevaa mavazi rasmi, wanamiliki ile. Mlifanya hivyo? Hapana. Kwa nini? Akanipatia vijisababu hapo. Sasa hiyo madhabahu imejengwa mara tatu ikibomolewa. Wanajenga, inasemekana Anglican madhabahu ya hivi inavunjwa. Wanajenga mara tatu. Alafu huyu akafura miguu na ndio chairman wa kanisa. So the reverend Akaniambia kuna kitu apostle nataka kukuambia. Wakati walikuja hapo, kuna mtu alikuwa anakuja kwa church every day at 4 p.m. without fail, every day. Na alikuwa anakuja anafika kwa gate, na alikuwa anaonekana mtu mchafu mchafu. Anafika kwa gate, anaangalia, anakaa dakika kidogo, anarudi every day. Na this woman of God akaamua kukaa hapo afuate, akaona kabisa anakuja. So a week before nikuje, ndio huyu mama alimngojea. Alipokuja akakimbia nje. Walipokimbia nje, huyu akamwambia, hii ni madhabahu yetu mumechukua na mtaturudishia. Kamuuliza ati madhabahu yenu? Ni madhabahu yetu hiyo mumechukua. Madhabahu gani? Akamwambia kanisa yetu ndio imekuwa hapa for many years, ni kanisa ile inaitwa Jehovah Witness. Kwa hivyo hao watu wa Anglican walinunua hekalu ya watu wa Jehova, alafu ndio hao walifanya mchezo, hawakufanya nini? Hawakuiombea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yule mtu anapokuja hajakosea njia, anakuja kwa madhabahu yao, na hiyo madhabahu haitawasikia mpaka siku ile watafanya ibada. Mimi wakaniambia haraka haraka, kesho nikuje na nguo nizunguke. Nikawaambia gutithiaga ũguo, mwĩte mabishofu manyu moke meke atia, mathiũrũrũke ũrĩa kwagĩrĩire. Si kuna vile kuna hitaji, wakuje wafanye vile mnafanyanga. That's how you transfer ownership. Lakini huwezi chukua kitu na ni madhabahu na ni altar ukae nayo. Teri ni altar. Kwa Wakikuyu ni madhabahu ya Mau Mau. Ndio unaona ni rahisi sana kuua mtu sababu ya udongo kwa Wakikuyu. It has a voice. Iko na sauti. Sasa kuna territories unaingia, una realize maisha yako badala ya kuendelea yamekwama. Na ni vizuri kunote hizo vitu, kwa sababu wakati nilitrigger kwa huyu mchungaji, alifunguka moyo, akafunguka akili na akaona makosa pahali, akaona makosa pahali iko. Na alipoona makosa pahali iko, mimi nilimwambia we will pray, but I need you to do the right thing. You do the right thing. Kwa sababu hata wewe umefunguka macho, umeona shida pahali iko. I told her we will pray, but you need to do the right thing. Bwana Yesu asifiwe. And ni vizuri wewe mwenyewe uangalie ni kutoka lini maisha yangu ilianza kuleta shida. Since when I started to encounter these problems. Wengine wanajua kutoka nikiwa mdogo, anaweza akakuhadithia, nilikuwa na rejection, hakuna mtu alikuwa ananitaka, nilikuwa napita hivi. They can give you a story. Kuna wengine watakwambia since I got married this became a problem. Kuna mwingine atakwambia since I moved to this area shida yangu ilianzia hapo. It is good to ask yourself, who have I encountered? Kuna wengine hata ni kanisa ulienda kutembea tu, ukaenda kutembea, ulipoingia kutembea huko ukapatana na, kutoka siku hiyo maneno ikafanya nini? Ikageuka. There is a family, a woman, a married woman, akakutana na mchungaji fulani. That man of God akamwangalia, akamwambia, do you know that man is not your husband? Sasa anaambia mtu amezaa watoto wanne na wengine ni wakubwa, anamwambia that man is not your husband. The man uttered those words. Ndio ninakwambia maneno yako na nini? Yako na nguvu. Because immediately this woman alianza kuona mwanaume wake kama different. Alianza kumuona different, na kutoka hapo wakaanza kukosana. She did not have power over those words. Kwa sababu kama ni mimi ningemwambia kama kichwa yake iko sawa. Mungu anangojea nizae watoto wanne ndio aniambie. Nimelea, wamekuwa wakubwa, Mungu anangojea ndio akuje kuniambia. Si Mungu alitupea haki ya kuchagua. Hata kama sio yeye, mimi ndio nilichagua. Nilichagua wewe, peleka mshenena huko. Mimi kama ni mimi naweza mwambia hivyo.
Bwana asifiwe. Because there are things you cannot entertain. Wewe as a family woman, hata kama ni mimi, I cannot come to tell you that that man umekaa na yeye miaka hiyo yote, ati sio bwana yako, ati sasa toka ukatafute bwana mwingine. Hiyo ni injili potovu, na hapo unahitaji ukimbie na miguu ya utoroke, uko mahali pabaya. Na kuna watu umekutana na watu kama hao, akakwambia kitu, hilo neno alikwambia linakuwa ni mbegu, likiingia kwa moyo linaanza kuzaa. If you are not careful, linakuwa the genesis of destroying your family, linakuwa mwanzo wa kuharibu maisha yako na maneno yako. Kuna wakati tuliambiwa neno that this business mnafanya sio biashara yenu. Mungu anasema mtafute biashara ingine. And I can tell you biashara iliharibika kabisa. Until I met another man of God akasema, no, you continue with this one. Sababu sikujielewa those days. Lakini sasa wewe umejielewa. Kitu ikikuja negative, wewe geuza haraka haraka. Sema, no, that is not my portion. It is not my portion and I reject it in the name of Jesus. It is not mine. Sasa wewe unagojea mtu anakupokea maneno, hata kama ni boss. Kwani ulizaliwa sababu yake? Hapana, mwambie I'm not useless, sir. That's why I'm here. I'm here because I am not useless. If I was useless, I would not be here. Excuse me, sir. Bwana asifiwe. Unamwambia vizuri. Eh? Kwani ni mtu anakuweka chini akijua? Kuna watu hapa umeshushwa mpaka na msichana wa chai. Hawezi akakuletea chai kwa meza yako. Anakuona uko useless. Simama, muulize, who do you take me for? You small girl. I need my cup of tea in time. Na isirudi kufanya nini? Kuchelewa. Isirudi kuchelewa. Tuheshimiane kwa hiyo ofisi. Tuheshimiane. Watu wengine umekaliwa mpaka unakaliwa na watoto. Ile spirit ya bypassing. Umezoea kupitwa, watu wote wamejua unapitwa pitwa. Sasa mpaka wale wadogo wanakuchezea. I pray today that the grace of God will locate you and God will give you victory over all your battles in the name of Jesus. Na maneno yote mabaya yameachiliwa juu ya kichwa chako leo yatavunjika katika jina la Yesu. Na neno la Bwana litasimama juu yako, neno ambalo linasema you are the head and not the tail, the top and not the bottom. You shall lead and people will follow. Utaongoza, watu watafuata. Utanena, watu watasikiliza. Utaanza mambo, watu watafuata. The grace of a finisher is upon you. Hakuna kitu kitabaki nyuma. Mikono yako ni mikono hodari, ni mikono ya kuzalisha, ni mikono ya faida, ni mikono ya mafanikio. Inua mikono yako mbele za Bwana, anza kutabiria mikono yako katika jina la Yesu. Father, in the name of Jesus, rekaboshita la baganda. Mikono yetu sio ya kuharibu vitu, mikono yetu sio ya kupoteza vitu. Mikono yetu ni ya faida, mikono yetu ni ya kibali, mikono yetu ni ya mafanikio. Rekaboshita la baganda, rekarababoyanda, kerabaganda rababozaya. Lord, I am blessing your people. This morning I am declaring that their hands will bring them prosperity. It will bring them favor. Rekaboshita labaganda, kerabaganda rababozaya. In the name of Jesus. Mikono yako ni ya kushinda maadui. Mikono yako ni ya umiliki na utawala. Mikono yako ni ya umiliki na utawala. My God and my Father, I bless these hands. Natamka kibali juu ya mikono ya watu wako katika jina la Yesu. Reka rababoyanda. Tusimame kwa miguu yetu na tuinue mikono yetu as we lift our hands before God. We are declaring that our hands are for signs and wonders. Reka rababoyanda. Kerabaganda rababozaya. In the mighty name of Jesus. Rudia nyuma yangu, Bwana Yesu.
Asubuhi ya leo navunja mikono ya adui juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Vunja mikono ya adui juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Sauti yote inatawala mikono yangu na kutawala kichwa changu, na ni sauti kinyume na sauti ya Mungu.
Sauti yote tawala mikono yako na kutawala kichwa chako, sauti na sauti ya Mungu.
Leo navunja, leo naharibu, leo navunja, leo naharibu, leo nasambaratisha katika jina la Yesu.
Leo ninavunja, leo nasambaratisha katika jina la Yesu.
Mikono yote ilinena na kusema sitafaulu, leo ivunjike, leo iharibike, leo isambaratike katika jina la Yesu.
Mikono yote na kusema sitafaulu, leo ivunjike, leo iharibu, leo isambaratike katika jina la Yesu.
Sema nitaweka misingi na nitamaliza katika jina la Yesu.
Nitaweka misingi na nitamaliza katika jina la Yesu.
Soma Zekaria 4:9. Inua mikono yako juu. Mikono yako ni ya umiliki, mikono yako ni ya utawala, na chochote utaweka mikono yako kufanya, natangaza kitafaulu katika jina la Yesu. Whatever you shall put your hands to do, you will succeed in the name of Jesus.
Amen.
Soma.
Mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii,
Mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii,
na mikono yake ndiyo itakayoimaliza.
na mikono yake ndio itakayoimaliza. Nimekuja kutangaza kwa mikono yako utaweka misingi na kwa mikono yako utamalizia katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
And there is a blessing in that. Ebu malizia.
Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu.
Bwana asifiwe.
Amen.
And that is the time you know that the Lord God was among you.
Yes.
Mungu amekuwa kati yenu baada ya kuweka misingi na kumaliza.
Yes. Yes.
Roho ya kuanza vitu na usipomaliza si roho ya Mungu. The Spirit of God, when is upon you, you will put a foundation and you will finish what you started. Naomba Mungu kamalize vyote ambavyo umeanza katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, misingi yote nimeweka, natangaza nitaimalizia katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, misingi yote nimeweka, natangaza nitaimaliza katika jina la Yesu.
Mishale yote ya kipepo kinyume na maisha yangu haitanizuia, haitanipinga, haitasimama kinyume na maisha yangu katika jina la Yesu.
Mishale yote ya kipepo kinyume na maisha yangu haitanizuia, haitanipinga, haitasimama kinyume na maisha yangu katika jina la Yesu.
Nitaweka misingi na nitamaliza.
Nitaweka misingi na nitamaliza.
Sauti yote, weka mikono kwa kichwa yako, imenena juu ya kichwa changu leo nafuta katika jina la Yesu.
Sauti yote imenena juu ya kichwa changu leo ninafuta katika jina la Yesu.
Sauti za laana, achilia kichwa changu.
Sauti za laana achilia kichwa changu.
Mimi nimeinuliwa, kichwa changu kimeinuliwa.
Mimi nimeinuliwa, kichwa changu kimeinuliwa, mimi nimebarikiwa, mimi ni wa miujiza, mimi ni wa utawala, mimi ni wa kuonekana, kuinuka na kuangaza katika jina la Yesu.
Mimi nimebarikiwa, mimi ni wa miujiza, mimi ni wa utawala, mimi ni wa kuonekana, kuinuka na kuangaza katika jina la Yesu. Laana zote zikafutike juu ya kichwa changu katika jina la Yesu.
Laana zote zikafutike juu ya kichwa changu katika jina la Yesu.
Amen. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, watu wako wameinua mikono juu kama ishara ya surrender kwako Bwana, wakiamini kwamba laana zote zinaachilia maisha yao, utawala wote wa kipepo unaachilia maisha yao katika jina la Yesu. Nataka kuomba na wale wanasikia katika kazini wameachiliwa maneno mabaya. Yaani in your place of work, people have been cursing you. People have been speaking ill against you. I want to lift your head again. Nataka kuinua kichwa chako tena. Mungu akakupe utawala, Mungu akakupe nguvu. I want you to come here. I want to pray for you. Hallelujah. Hallelujah. Inua mikono. Call upon the name of Jesus. The Bible says the name of Jesus is a strong tower where the righteous run to and they are saved. Watakatifu wakikimbilia wanaokolewa. Kimbilia lile jina na utakombolewa. Na utakombolewa. Reka boshita la baganda. Reka rababoyanda. Reka rababozaya. Reka boshita la baganda. Baba, katika jina la Yesu, I release your favor upon your people. And Lord, I destroy every demonic word that has been spoken against your people. Maneno yote yameachiliwa leo, maneno hayo nayavunja, nayaharibu, nayang'oa katika jina la Yesu. I render these words useless. I render these words powerless. And I lift the hands of these people. Nainua vichwa vyao tena, watatawala, sauti zao zitapata nguvu katika jina la Yesu. Ninawaficha chini ya mabawa yako.
Na kutamka kwamba ulinzi wako utakuwa juu yao na hakuna mshale wa adui utafaulu kinyume ya maisha yao katika jina la Yesu. Inua mikono. Hakuna mtu atakuzuia ama akushushe ama akuweke chini. Leo navuja maneno yote ya kipepo, navuja maneno yote ya kichawi, navuja sauti yote imenena kinyume na maisha yako. Leo ninakutamkia favor. Yes, nafuta hizi maneno, nafuta, nafuta ndatharia ciugo ici zote zitoke kwa kichwa chako katika jina la Yesu. Natoa, nafuta katika jina la Yesu. Nafuta maneno yote mabaya, raba shana rabagana. Nafuta maneno yote mabaya, nafuta, nafuta, nafuta maneno yote mabaya, nafuta. Nindakaja, nindakaja, nafuta. Wewe inuka na uangaze, inuka na uangaze. Nafuta maneno yote mabaya, enda ukatawale, enda ukamiliki katika jina la Yesu. Hakuna neno litakuzuia, gũtirĩ kiugo gĩgũkũgirĩrĩria mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere na kubariki leo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ũthiĩ wĩtĩkĩrĩke, enda ukakubalike, enda ukatawale, thiĩ wĩtĩkĩrĩke. Hakuna maneno ya kichawi itazuia maisha yako. Nafuta maneno yote ya kipepo. Every demonic word, I break it in the name of Jesus. Yes, nafuta haya maneno, nafuta haya maneno, nafuta, nafuta, nafuta maneno yote mabaya. Hautalaaniwa tena. Nafuta, nafuta. Nikurejeshe, anasema rejeshewa nyota yako. Ciugo ciothe njũru cithario, zote zifutike, zote nafuta, nafuta maneno yote makali, nafuta maneno yote makali, nafuta, nafuta, nafuta maneno yote mabaya. I anoint you with the oil. I speak favor, kibali. I anoint you with the oil. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 anasema njoo kwangu. Mlete huyo. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu. Yes.
Kilichochukuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Yaliyoibiwa, kilichochukuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe,
Nikurejeshe, anasema njoo kwangu. Nafuta maneno yote makali kinyume na maisha yako. Nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Inua mikono yako juu. I want to pray for you. Kibali cha Bwana kikasimame juu ya maisha yako. Leo ninavunja mshale wote wa uonevu. I destroy every demonic word against your life. Kuna watu wameharibiwa maisha ya mikono yao. Mikono yako inaharibu vitu.
Inaharibu mafanikio yako. Whatever you touch, you have noted there is a pattern. Pattern ya kuharibu vitu. I want to destroy that in the name of Jesus. The book of Ezekiel. The book of Ezekiel chapter 30, verse 21. Son of man, I have broken the arm of Pharaoh, king of Egypt. It has not been bound up to be healed or put in splint so that it may become strong enough to hold a sword. Hebu soma.
Mwanadamu, nimeuvunja mkono wa Farao mfalme wa Misri, na tazama, haukufungwa ili kuutia dawa, haukuzongwa kwa kitambaa upate kuwa na nguvu za kushika upanga.
Ehe. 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 Ehe.
Basi Bwana asema hivi, tazama mimi ni juu ya Farao mfalme wa Misri, nami nitamvunja mikono yake,
Eh. Ehe. Ehe. Nitamvunja mikono yake.
mkono ulio wenye nguvu na huo uliovunjika, nami nitauangusha ulio katika mkono wake.
Ehe. Nami nitaangusha upanga ulio katika mkono wake. Inua mikono. Mungu anaangusha upanga wa Farao kinyume na maisha yako. Whoever is your oppressor, Mungu anaangusha upanga kutoka kwa mikono yake, na mikono yako sasa itakuwa mikono ya utawala, mikono ya umiliki na mikono ya nguvu katika jina la Yesu.
Yes. Hallelujah. Amen. Yes.
Baba, ninainua hii mikono mbele zako, navunja aina yote ya uonevu, silaha zote za kipepo kinyume na maisha yao. Leo ninavunja na kuharibu. Mikono yao itakuwa ya utawala, na mafarao wote wameinuka kinyume na maisha yao wote, sasa ukavunje mikono yao na kuangusha upanga katika jina la Yesu. Baba, ninabariki watu hawa katika jina la Yesu. Amen. Pigia Bwana makofi.